Wagonjwa wapya mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024, Manispaa ya Kahama tunao wagonjwa wawili, Halmashauri ya Kishapu tunao wagonjwa wawili, Manispaa ya Shinyanga tunaye mgonjwa mmoja, na hivyo mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025 tunao wagonjwa wapya watano. Vifo mpaka sasa hakuna kifo hata kimoja. Wagonjwa walioko vituoni mpaka sasa ni wagonjwa watano. Jumla ya wagonjwa wote toka ugonjwa huu uanze tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2023 mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024, jumla ya wagonjwa wote ni 41. Vifo vitano vimetoka kwenye jamii, ambapo vifo vinne vimetoka kwenye jamii na kifo kimoja kwenye zahanati binafsi, na wote hawa hawakufanyiwa vipimo. Kwa hiyo jumla ya vifo vitano vilitokea, lakini hawakufanyiwa vipimo vya kuthibitika wamekufa na ugonjwa gani. Jumla ya wagonjwa walioruhusiwa mpaka sasa ni wagonjwa 30. Kahama Manispaa ni wagonjwa 28, Kishapu 1 na Shinyanga Manispaa 1. Baada ya kutokea ugonjwa huu wa kuhara na kutapika, vipimo mbalimbali vilifanyika ili kuthibitika kwa nini watu hawa 41 wanahara na kutapika. Hivyo wataalamu walifanya vipimo mbalimbali. Kuna kipimo kinaitwa rapid testing na kipimo kingine kinaitwa chakacha ili kufahamu kiini cha ugonjwa huu wa kuhara na kutapika. Kati ya watu 41 waliopimwa, jumla ya watu 18 vipimo vilithibitika kuwa wana ugonjwa wa kipindupindu. Hivyo Kahama Manispaa watu 15 walithibitika kuwa na ugonjwa wa kipindupindu, Halmashauri ya Kishapu mtu mmoja na Shinyanga Manispaa watu wawili, na hivyo kufanya jumla ya watu 18 kuthibitika kuwa na ugonjwa wa kipindupindu. Mpaka leo tunavyoongea tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024, walioko hospitali ni wagonjwa watano wakiendelea na matibabu. Lakini mpaka sasa hakuna kifo chochote kilichothibitika kimetokana na ugonjwa wa kipindupindu. Ninaomba kuendelea kutoa rai kwa wananchi kuendelea kutumia maji yaliyo safi na salama, kujiepusha kula vyakula vilivyopoa, lakini vile vile kutumia maji yaliyotiwa dawa hasa kwenye sehemu za visima vyetu,